Kituo kinaitwa Usalama, lakini ni Magomeni. Ukifika Magomeni tu uliza kituo cha usalama wapi, shuka hapo, kuna kituo cha mwendo kasi hapo hapo, pia kuna kituo cha daladala hapo hapo. Wewe uliza tu kwa T.R.Msigwa ni wapi, ambaye kliniki ya 4A9 Africa Trust Clinic. Lakini namba ya simu hizo tumekutajia, unaweza ukapiga ukaelekezwa, sababu ni sehemu ya kutembea kwa mguu tu hapa katika kliniki yake maeneo ya Magomeni. Ila yoyote ushuhudie kwa macho, bila shaka, kwa sababu labda unasikia, lakini wewe mwenyewe uje ushuhudie kwa macho. Ingawa baadaye tutapata tafiti fupi ya watu 500 na ataitafsiri kwa lugha nyepesi ambayo ameitumia. Moshi, una muda mrefu hujazungumza, karibu.
Ni kweli kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia pia kusanya maoni na maswali mbalimbali ya wadau wetu na watazamaji wetu hawa ambao wanafuatia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia katika Habari Digital, Mwanahabari Digital pamoja na mitandao mingine. Tuna mtazamaji hapa, lakini pia yeye anasema, daktari, umesema mtu amepima kadri anavyotumia dawa ya 4A9, mstari unaanza kupotea mpaka hauonekani kabisa. Je, kwa maana kwamba virusi vimeisha? Lakini je, baada ya kumaliza dozi kwa mwezi na wiki mbili, je, dawa ina lazima kuendelea nazo?
Nafikiri ishalitolea ufafanuzi, labda nirudie tena. Ili mtu aonekane ni negative, maana yake hana mstari mmoja. Yaani ili tumtambue kuwa ni negative, ana mstari mmoja. Ili tumtambue ni positive, ana mistari miwili. Sasa akiwa na mstari mmoja tumwiteje? Mimi nafikiri tupate uhuru wa kiakili na tujifunze, tusikate tamaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, utaratibu wetu sisi, ukishamaliza dozi ukabahatika kuwa na mstari mmoja, tunakupa miezi 3 ya uangalizi. Je, kuna changamoto yoyote itaikutokea hapa katikati?
Ndio.
Na kwa sababu dawa inaimarisha kinga, tunakushauri ule mara moja ili kinga zako ziendelee kuwa madhubuti, kwa sababu umetoka kwenye ugonjwa. Baada ya miezi 3 unagundulika ni mstari mmoja, mimi na wewe au sisi na wewe, mkataba wetu umeisha.
Umalizike.
Sasa ukiamini umepona ni wewe, usiamini umepona ni wewe, ila akija mwanasayansi nitakaa naye mezani, nitamuonesha tarehe ya kwanza saa fulani tulipima mstari ulichora hivi, video iko YouTube. Tarehe fulani ulichora hivi, video iko YouTube. Sasa hoja kwa hoja, na ili tufikie katika lengo. Sasa ukisema ana mstari mmoja ni positive, basi dawa tuwape wote. Ndio aliposema yule dada wakati anafanyia research, kama hivyo, kwa nini hizi dawa wasipewe na hao wote negative? Kama mimi ni negative naendelea kula dawa, kwa nini huyu yuko negative asiendelee kula dawa?
Ndio.
Kwa ni watu wanafikiri na watu wanasoma, hawabaki pale pale walipo.
Ndio.
Kila kukicha watu wanaendelea kutafuta, na lazima uwe na uwezo bila jazba wa kupambana na hoja na kile unachokifanya, si kutumia nguvu na vitu vingine. Hapana, watu wanahitaji ufafanuzi, wanahitaji ukweli ili waweze kufikia katika lengo ambalo wanakusudia. Naam.
Kuna mfuatiliaji wetu mwingine hapa anasema kwamba umechukua jitihada gani kuwafikia watu wale nje ya taifa letu na mikoa jirani? Bila shaka umejibu hili swali.
Nimeshalijibu.
Umri gani ulio sahihi mtu kutumia 4A9?
Umri wote tu ambaye anaanza kutumia dawa.
Okay. Je, ni mtu mwenye changamoto zipi hapaswi kutumia 4A9?
Mtu mwenye changamoto zipi anamaanisha nini? Sisi tunataka watu waondokane na changamoto ili wawe imara katika safari ya maisha yao. Kwa unapokuwa na changamoto za kiafya, lengo ni kuziondoa changamoto hizo ili uweze kukabiliana na safari yako ya maisha. Kwa hiyo ukiwa na changamoto, jawabu lake ni 4A9.
Kuna mfuatiliaji wetu mwingine anasema kwamba yeye anahitaji kujua chimbuko na historia ya uchunguzi wako hadi ulipofikia hii leo. Chimbuko na historia.
Hiyo ni historia ndefu, safari ya miaka 27, huu tunakwenda tukimaliza miaka 28, nianze kuizungumza kwa dakika chache hizi inakuwa ni ngumu. Lakini nilichokifanya wakati nakusanya maoni, nilikuwa napandisha YouTube. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona wakati niko Chita, utaona wakati niko Mbingu, utaona wakati niko na Mawala, utaona watu waliokuwa wana kansa, utaona watu waliokuwa wamepooza, utaona waliokuwa hawawezi kuona vizuri. Kwa hiyo kuanzia hapa Ifakara mpaka mwisho Nimetembea kule takriban miaka 12 nikikusanya maoni kila baada ya miaka 3. Na yote hiyo tumepeleka YouTube. Ukienda ukanda wote, kwa zile sehemu zote zile za wilaya 4, T.R Msigwa ni maarufu kuliko hata mbunge wa kule.
Mm.
Na umaarufu ni hii dawa, kwa sababu ndio tulikuwa tunaenda tunakusanya kwa maandishi na kwa video tunakusanya. Sasa hiyo ukienda YouTube utaona kila hatua ambayo sisi tuliifanya na tumeiweka YouTube. Kwa hiyo ukiandika tu T.R Msigwa au ushuhuda wa dawa ya 4A9 utaona watu tofauti tofauti ambao tuliwatembelea kukusanya maoni na namna tulivyoanzisha dawa. Tulianza na watu 20 tukatimiza zaidi ya watu 2000. Sasa hivi kwenye hii awamu ya kuondoa mstari mmoja tunakwenda kwenye watu 3000 sasa hivi.
Mm. Ndio.
Yeah.
Na kuna asante sana Bwana Moshi, lakini
Sawa. Mm. Ndio. Mm.
tupo live hapa mubashara 4A9 African Trust Clinic Magomeni, kituo cha usalama. Kuna Bwana Clement alikuwa anauliza hapa, tupo kituo cha usalama hapa Magomeni, jijini Dar es Salaam, na hivi sasa tuko katika matangazo haya moja kwa moja. Huyu kutoka Msumbiji, Felix Lioko, Bwana Felix wa Msumbiji, dawa hizo zinapatikana je kama uko mbali? Kutoka huyu wa Msumbiji huyu.
Msumbiji, kwanza ni washukuru watu wa Msumbiji. Nina watu wengi sana Msumbiji na wanakuja wengi, wengine wanakuja kwa maombezi, wakimaliza maombezi wanakuja kwa T.R Msigwa. Changamoto ni pale boda, lakini wanachokifanya watu wa Msumbiji, kuna makampuni ya kusafirisha biashara ndio wanatumia kupeleka 4A9 Msumbiji, na bahati nzuri watu wa Msumbiji wanaambiana sana. Mimi na wagonjwa wengi sana Msumbiji kwa kuambiana, ina maana yeye akijisikia vizuri anamwambia mwenzake mwenzake. Kwa hiyo ile cheni ya Msumbiji imeanza kwa kuambiana. Kwa hiyo watu wengi wa Msumbiji wanakuja kwa staili hiyo, na ni watu wazima na wanakuja, na nimeandaa utaratibu maalumu kwa watu wa Msumbiji. Wenzetu lugha yao na kwetu ni tofauti, lakini tumewaandalia utaratibu ili waweze kwenda vizuri na Kireno chao ili waweze kujua faida ya 4A9. Lakini huko tuna watu wengi sana
Kwa kule dawa zinafika
vizuri sana na wagonjwa wengi sana Msumbiji.
au unawatumia tu? Kwa mfano huyu anasema pia, kwa hiyo dawa ambaye mtu anataka kutumiwa anatumiwa popote.
Anatumiwa popote pale.
Bado baki swali la Clement, licha ya kumrahisishia kumjibu kwa kumwandikia namba za simu na maeneo, lakini bado Clement John anasema tuambie dawa hizo zipo wapi na kama watu wa mikoani tunazipataje?
Mm.
Clement sijui
Tunatuma mikoa yote na kila mtu anakuja, na watu wanakuja. Kama leo wametoka watu kutoka Mbinga wamekuja wenyewe kutoka hapo, kutoka Iringa wamekuja wenyewe kutoka hapo, na tunaweza tukamtumia.
lakini kule alipo unatuma. Oh, maana naona ndo
Lakini kuna watu wengine ile anataka ye mwenyewe, unajua.